Unadhani klabu ya soka ya Simba kutoka nje ya ardhi ya Tanzania na kwenda kutafuta michuano ya kimataifa huko, tunazungumzia friend match na baadhi ya timu zingine za kigeni kutokea nje ya nchi ya Tanzania, unadhani ni kipimo tosha kwa upande wao kuelekea kushiriki ligi kuu almaarufu kama Champions League ya Afrika?
Yani mimi imekuwa kwangu kama kituko, unajua, kwa sababu tupo kwenye ligi na mapumziko yalikuwa na wiki mbili, una uwezo wa kujifua kwenye klabu yako ndani kambi yako na mambo yakaendelea. Lakini sio mbaya wameenda, ni kama mimi nimeona Simba wanavyocheza huko Sudani, ni kama Karim Mandonga anavyocheza mechi zake za ngumi za kirafiki hizi, yani anakuwa kama mtu anayecheza mpira wa miguu, kwa sababu unasikia Karim Mandonga ashapiga na mapambano mawili sasa hivi haraka haraka ambayo kawapiga watu wa mchongo, yani hata uelewi. Ndio inakuwa Simba kama Karim Mandonga fulani hivi. Yani kuna michuano chuano fulani unasikia tu Karim Mandonga kashinda. Yani unaamka unasikia tu Karim Mandonga kashinda. Kampiga nani, unaambiwa sio kampiga nani, sijui kampiga nani, watu hawaeleweki. Lakini ukiwaweka na watu wa maana, ukimweka pale kaoneka, ukimweka kina Dula Mbabe tayari anakuwa mtu wa kuenya enya tu. Ndo kama alivyo Simba. Huko kaenda kucheza mechi za kirafiki za kufurahishana na mashabiki wao, waone wanaweza kushinda mechi za kimataifa, timu bado wanayo. Lakini nakwambia kwa timu ile pale, wakiingia kweli kwenye mashindano ya kimataifa, kutoboa ngumu, kuingia kwenye makundi ngumu kwa timu yao ilivyo. Ligi unaona wanacheza nyumbani kwa Mkapa, wanapambana na Kagera, hali ndio ile pale. Wakienda mikoani kucheza na huko wako Tunisia, ukikutana nao kwa timu ile pale unaona kabisa huyu anapoteana. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kama wameenda kucheza mechi za kirafiki ambazo za mchongo. Yaani mimi kwangu naziona za mchongo, za kutaka kuwafurahisha mashabiki kwamba timu tunayo ya kupambana klabu bingwa. Kwa sababu huwezi kuniambia unamfunga Asante Kotoko beki Gadiel Michael, nipangie mimi. Unaenda kumfunga Asante Kotoko na niambie eti beki Mwanuke. Mwanuke. Munieke Mwanuke na Aziz Ki na Bernard Morrison. Unieke mimi Mwanuke na kupiga 10. Yaani nakupiga 10 kama umesimama. Kwa hiyo waache wafurahishane. Lakini wenyewe mashabiki wa Simba wakikaa wakiangalia kile kikosi kilichocheza na Asante Kotoko kikashinda 4. Ukikiangalia unajua hapa hii timu ya mchongo, kuna mambo yanaendelea nje, watu wanataka kuwafurahisha wenzao wapate matokeo, kwa sababu Asante Kotoko sasa hivi jana kusema wana mzigo kitu hicho hakipo. Labda ndio hivyo unaenda na bwana tumalize hapa tuonekane na sisi tuna timu, ili tukirudi kule hata tukitolewa raundi ya kwanza raundi ya pili tunasema bahati mbaya, mbona kule Sudan tulifanya vizuri, kumbe timu ya mchongo. Kwa hiyo wenye akili wakikaa wakiangalia kikosi kilivyopangwa, hebu angalia Asante Kotoko anapata goli 2, beki Inonga na Otala, wale wale ambao wanatakiwa kucheza Champions League, Inonga na Otala. Alafu bado huku pembeni una beki Gadieli Mwanuke, golikipa Beno Kakolanya, alafu unashinda goli 4 unaondoka kabisa, unasema mimi nina timu, nikipanga kikosi cha kwanza na kikosi cha pili kote kote naweza kupata matokeo. Wewe usijaribu kuleta timu yako kwa Yanga Afrika, takuua vibaya mno.
Kikosi kile kwa mfano,
Yaani wasije wakajaribu kwa kikosi kile kile tena kama kile kilichoenda huko Sudani, wakileta kicheze na Yanga Afrika pale pataondoka watu wanazimia, hawataamini macho yao pale kwa Mkapa pale. Nitapiga kama apiga ngoma vile.
lakini performance kama ya DG Dejan Mzungu unaionaje?
Hamna kitu. Yaani hamna kitu kabisa, kwa sababu ukimwangalia huyo mzungu Dejan jinsi alivyokuwa anacheza, eti unacheza dhidi ya Asante Kotoko. Ndio vile. Ndio vile Asante Kotoko. Sasa mimi naamini mzungu goli 15 afikishi. Na akifikisha watu wajanidai hela. Mimi nakwambia
Na watu wanasema hata goli 20 atafikisha.
afikishi goli 15 mzungu, maisha yake yote ya Simba atakayokaa. Maisha yake yote kama atamaliza misimu miwili sawa, misimu goli 15 afikishi. Na ataondolewa mapema tu. Ataondolewa mapema sana.
Mapema kaka.
Nakwambia mimi ataondolewa mapema sana. Dejan hawezi kufikisha goli 15. Haswa kwenye ligi yetu ya Bongo. Ligi ambayo ukiondoka kiwanja kimoja kizuri, kiwanja kingine kamkumbe kamkumbe, goli 15 afikishi. Kwanza hiyo namba sio ataipatia hapa. Mashabiki wa Simba kishaanza kuchefukwa na yule mtu, ndio utakuja kujua kwamba hataki hata aanze kucheza. Sasa hizi si tunaanza ile ndio ligi imeanza, mambo ndio yako mwanzoni, kuchekacheka kuchekacheka kumo. Lakini inapofikia pale hatua watu washaanza, unajua umeona kama Azam washatimua mwalimu sare tu. Washamtimua mwalimu.
Hapo hapo Azam amesha
Sare. Kashatimua mwalimu.
alafu mnaenda kukutana naye mchezo unaofuata.
Sasa ndio ujue sasa mwalimu hawana, sasa hizi wanaanza kusaka mwalimu mpaka aje apate combination na timu yake ya kocha cha kwanza. Mechi ya Azam tayari ishapata matokeo. Kwangu mimi nishamaliza mechi.
Lakini naye pia amesajili.
Pamoja na usajili, unaweza ukasajili lakini usipate ile chemistry ya kikosi cha kwanza. Yaani kinachotakiwa unasajili, Unapata chemistry na mwalimu mzuri, yani kuna vitu vinaingia kombinenga nini. Yani umeona kama sisi tulivyo na Nabi. Mpaka kuna muda nawaza Nabi angekuwa hata mwalimu wa national team, ungekuwa na fly tu kila siku. Kwa sababu unaona Nabi taratibu, yani kwamba hawa wanaoingia kwenye kikosi cha kwanza wanaingia mmoja baada ya mwingine taratibu, yani kikosi ndo kinavyotengenezwa. Huwezi kuingia watu kurupu kurupu. Hasa saizi mwalimu hata Azamu akipata ndo atajua nani anacheza sehemu fulani, mwisho wa siku atakwambia sijasajili mimi. Utamlaumu? Utomlaumu, aliyesajili tayari kashatimuliwa mechi mbili za mwanzo. Kwa hiyo ndo kitakachotokea tu, ndugu zake tu. Ndo kitakachotokea na watu wengine wote ndo kitakachotokea hivyo hivyo, hakuna kitu kingine.
Hata wapinzani nao.
Nakwambiaje? Kaanza yeye, watakaofuatia watafuatia hao Simba, watafuatia Coast, nani nani nani. Wengi tu watatimua walimu wao, watamwacha tu Profesa Mpira, ataendelea kuwa mwalimu wa mpira Tanzania.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Wananchi tujitokeze, game hiyo hapo ya kwetu, si tuko nyumbani. Naona tu kuna ucheleweshwaji wa kuuzwa kwa tiketi kwa bodi ya ligi, labda wanataka tuone mashabiki tutakuwa wachache, lakini mambo yakianza tu kuwekwa kwenye mtandao kwamba tiketi zinauzwa mtandaoni, mimi nataka lile dimba lijae ili Azam sasa hivi wajue kwamba mechi Yanga na Azam sio mechi ya polepole, yani tunataka mechi ambayo tukifika uwanjani uwanja umeshona kama dabi ya Simba na Yanga, basi iwe game ya Yanga na Azam, mashabiki tupende kuujaza uwanja. Yani unajua ukishakuwa Benjamin ukijaza uwanja klabu inapata fedha. Kwa hiyo hapa kuna fitina zinafanyika naziona. Kwa sasa nikiangalia iwezekani game inafuata weekend ijayo, tiketi kwa game kubwa kama ile mpaka leo bado hajaanza kuuza tiketi. Na tiketi wanaanza kuuza bodi ya ligi, sio sisi. Mechi zinatakiwa bodi ya ligi ndio aanze kuuza tiketi. Japo mechi ni ya kwetu, tutatangaza viingilio, lakini bodi ya ligi ndio wanasimamia uswali wa uuzaji wa tiketi. Kwa hiyo ningependa mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi sana, yani kwa Mkapa hii game na Azam, sababu hii game ndio itatugea morali nzuri kwenda kumuua Azam. Hilo sisi wala hatufanyi. Sisi mchezaji akiwa injury atahudumiwa mpaka mwisho wake atakaposema bwana, mimi nimepona, niko fiti kwenda kwenye majukumu mengine. Tunamwambia sasa, hapa namba sasa hivi hauwezi kuipata, nenda tafuta timu ucheze. Sisi hatumuondoi mchezaji kiolelaolela akaachwa kwa sababu majeruhi. Dilunga kweli kaachwa kiolelaolela, yaani kwamba injury imemfanya hawezi kupata namba, lakini haieleweki kwamba anatibiwa au vipi, hawana statement nalo hawezi kumuona hata kwenye ndani ya Simba kwamba huyu Dilunga yupo na anaendelea hivi na hivi na hivi, taarifa zozote huwezi kuziona. Kwetu sisi kaumia Mapinduzi Balama Kipenseli, kakaa misimu miwili benchi, analipwa mshahara, anatibiwa na Yanga, posho zote anapata ambazo za mechi na nini zote anapata mpaka amepona amekamilika. Saizi kaachwa kaenda zake nanili Mtibwa Sugar na anacheza. Unamuona kabisa Mapinduzi Balama ule pale uwanjani anacheza mechi zote mbili kacheza. Zote zile za ligi mbili zilizoanza kacheza. Kaondoka na maana akiwa mzima katibiwa kwamba bwana wewe sasa umepona. Sio kasema Yanga tumekutumia vibaya namba yako sasa hivi unacheza namba 10 namba 8. Kaangalia eneo la midfield la Yanga. Nani unataka akae nje ili wewe ucheze? Mwenyewe akaangalia akaja Aziz Ki kajua kabisa mimi pale namba sina. Kaangalia hata Feitoto mwenyewe namba pale namba 10 yani inabidi ashuke chini. Pale tunagombania kuna Gael Bigirimana katoka Uingereza, namba nitapatia wapi? Mwenyewe Mapinduzi kaona bora ende Mtibwa akarudishe kiwango chake. Kilo safi kapona. Yakuba Sonye huyo hapa. Tumesajili wachezaji wetu wa kigeni bwana blaza yeye. Wesu Majeru yeye katibiwa msimu mzima. Mpaka anakaa fiti, yani ninavyokuambia mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Yakuba mazoezi bichi kaenda, mazoezi wapi yupo, na timu picha zote za kwenye ya klabu anapostiwa kama upepo na mshahara anakula. Mkataba wake ukiisha na yeye ataambiwa bwana nenda. Lakini kwa sababu mkataba upo na kimataifa inaruhusiwa wachezaji kucheza zaidi ya hao 12 ambao tumesajili kwa ndani, ina maana mwalimu ana uwezo wa kumtumia kwenye mashindano ya kimataifa fresh. Yakuba bado anatibiwa. Kwa hiyo sisi hatumwezi kumwacha mchezaji kiholela holela kama ambavyo wanafanya makolo. Sisi hatufanya hayo mambo. Sisi tunafanya mambo yani unatumia akili. Mchezaji ukimtema kwa sababu ya injury, kawaida kawaida unamwacha kiholela holela, au waliobakia wanajifunza nini kwa mwenzao kufanya kwa kitendo kama hiko? Kwa sisi kwetu hatuwezi kufanya hivyo vitu, ndio maana unamuona Aziz Ki kaja Yanga, kaja kwa sababu ya Yakuba. Yakuba akamwambia mimi nimetibiwa hapo mwaka mzima na mshahara napata mpaka posho za dabi sichezi, lakini nimekaa jukwani napata. Sasa itakuwaje wewe uje hapa? Hawa watu sio watu wa mchongo wala sio watu chupli chupli. Hawa watu wamenyooka namna hii. Ukija hapa mshahara unapata, ukiumia unatibiwa. Tena matibabu sio unapelekwa Amana wala Mwananyamala. Matibabu unapelekwa Uturuki, matibabu India. Umeona bwana, yani kama matibabu ya kawaida Muhimbili nini, emergency hapo hapa hospitali kibao makubwa makubwa. Unaenda unatibiwa. Na tuna madokta klabu, tuna madokta wazuri, yani tuna profession, unajua madokta yani walonyooka yani.
Sio madokta wa mchongo. Kuna kibabu kimoja kilikuwa kinatibutibu hapa kama kizungu fulani hivi cha mchongo, kikaondoka kikaenda Simba. Sasa tukaleta dokta wa kweli. Saizi yule dokta mchongo yuko kule, ndio maana unaona hata wachezaji kule wakiumia hawaponi. Wachezaji wetu unaona injury, mtu angalia jinsi alivyokanyagwa yani Kilito Mbobangala kule. Kwa mwingine asingeweza kuendelea na game, lakini kaenda nje katibiwa kidogo, karudi katwanga na game kamaliza. Sisi tuna madokta walionyoka. Kwanza ukianza kupata huduma ya Yanga ndani ya madaktari wa Yanga unapata huduma ya kweli, na hata kama utakopo unahitajika kwenda kufanyiwa upasuaji na nini, yani GSM kwenda kukuhudumia vitu vya kawaida tu, yani unapelekwa India wapi unatibiwa fresh, na wachezaji wanalizika na huduma zetu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumwacha mchezaji kwa sababu ya injury, labda ndugu zetu Makolo.